Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye mamlaka imeamua kuingilia kati ili kumaliza swala hili lisijeleta shida. Mambo ni mazito kweli kweli. Tarehe 27 ya mwezi huu wa tatu, kikao kizito. Mara ya kwanza taarifa zikatoka kwamba shughuli itakwenda kukaliwa Dodoma, lakini taarifa rasmi ni kwamba hapa hapa Dar es Salaam Tanzania ndipo ambapo kikao kitakaliwa. Young Africans, bodi ya ligi, TFF, lakini wameshirikishwa wekundu wa Msimbazi Simba na wao watokee kuyazungumza. Alafu yuko pale waziri mwenye zamana ya michezo ili wayaweke mambo sawa. Kwa vizuri ndugu yangu, mambo yako njema eh?
Niko safi, mambo yako poa.
Na taarifa hizi kwako zimekaaje hizi Mkalaboko? Je, zimefika vizuri na vyanzo vyako vimenasa nini juu ya hili ambalo linaendelea kwamba wizara yenye dhamana imeamua kuita wa watu wa mpira kuketi vizuri na kuelewana ili mwisho wa siku mambo yarudi kwenye mstari?
Wameshindwa kusikilizana, sasa wameitwa wakasikilizwa.
Yes. Wameshindwa?
Kusikilizana mamlaka, kwa maana serikali imeitwa ikawasikilize Yanga, Simba, bodi ya ligi na TFF.
Ndio.
Wao wenyewe wameshindwa kusikilizana.
Kusikilizana.
Sasa ni haki watu wengine kuwaita kuwasikiliza. Nyinyi shida yenu nini? Mbona mnakuwa mnakinzana? Nafikiri ni utaratibu wa kawaida, lakini kama mnashindwa kusikilizana, maana yake mmekosa kuvumiliana, mmekosa kusikilizana, mmekosa kusameheana, mmekosa kuelewana.
Okay. Ndio. Okay.
Yote sio kusikilizana na walioshindwa kuelewana. Kwa hivyo serikali imeitumia hiyo nafasi kuwaita kuwasikiliza, na ili wapate kujua nini ambacho wao wanashindwa kusikilizana.
Kuelewana, yes. Okay.
Kwa hiyo ni hatua ya kawaida tu ambayo inaweza kufanyika na mamlaka yoyote juu ya jambo linaweza kutendeka kwenye mamlaka nyingine, ili angalau kupata wapi pa kuanzia.
Ndio.
Unajua tangu kazi hii inaanza, tumesema sana, tangu kazi hii inaanza, ilichokosekana ni ule uwezo wa kiutawala kujua inashughulikiwaje, isipokuwa watu walikuwa wanaonyeshana mababe ya utawala, nani ana nguvu gani, kwa sababu mamlaka kama Simba baada ya kutoa majibu, kuomba maombi yake bodi ilivyoyajibu, Young Africans wakubaliana na majibu na kuona kwamba bodi ina upendeleo kwa aliyekuwa atakuwa kusikiliza alikuwa ni TFF mwenyewe.
Okay. Ndio. Yes.
Lakini TFF rais kaja akaonekana kabisa yeye haamini madai ya Young Africans, ndio ikaleta chuki kubwa.
Akaanza yeye kuyakanyaga kanyaga. Yes.
Tafsiri yake ni mbaya. Sasa vyombo vikafanya kazi, vyombo vya habari na vyenyewe kujaribu kuzungumza nini kimetokea. Kwa hiyo taharuki yote ni hawa walioshindwa kusikilizana, sababu wangesikilizana wala kusingekuwa na nguvu kubwa.
Yes.
Maana yake wangeshindana kwenye kanuni, tungejua wao wenyewe kwenye kanuni wamefanyaje. Sasa serikali imeona wameshindwa kusikilizana, hebu ngoja iende kuwasikiliza na wao wakisikilizana kwa pamoja, kwa sababu hiki kinachofanyika na serikali TFF hawakufanya.
Yes. Okay. Yeah.
Hawakumuita Simba, hawakumuita Yanga, hawakumuita bodi, na wakakaa wao.
Hawakumuita Yanga.
Maana yake wao walichoona, kwa kuwa bodi imeombwa ijiuzuru, wakaona kama wanafanyiwa uhaini wao.
Nao pia walikuwa na yakao ya kuzungumza.
Ndio sasa ikawa sasa kila mtu anatupa vijembe, anatupa vijembe kama mke mwenza. Ndio ambacho kimefikia hivi. Lakini lazima tukubali, wanasema lililovimba haliwezi kunywea kwa kufunikwa.
Okay. Yes.
Tatizo siku zote halikimbiwi. Tatizo litakuwa limalize. Bila kusikilizwa na serikali, bado mamlaka ya kumaliza hili iko ndani ya wao TFF.
Okay.
Kuja kwa wao bodi ya ligi na kushirikisha vilabu ambao ndio vinaunda hiyo mamlaka.
Ndio.
Sasa kwa bahati nadhani lipo funzo ambalo tunajifunza na halitotuacha hivi hivi kutufunza, lakini inaweza katuachia alama ya namna ambavyo viongozi wanatakiwa wawajibike kwenye mamlaka zao kabla ya kusaidiwa na mamlaka zingine za juu, kitu ambacho kinaonyesha kabisa ni ombwe kubwa la uongozi. Ombwe la uongozi ukitajwa ni maeneo ambayo watu hawafanyi kazi kwa mujibu wa mamlaka zao.
Yes.
Ndio kesi kuna ombwe la uongozi.
Ndio.
Hakujulikani watu kufanya kazi kwa mujibu wa mamlaka zao. Tuna cameraman, tunategemea atatushoot, editor atakwenda atatusaidia, lakini sasa unaona sasa cameraman anakuwa kazi ya editor, editor anakuwa cameraman, matokeo yake cameraman mwenyewe anakuwa kwa mtangazaji.
Mamlaka zao. Yes. Yeah.
Sasa inakuwa vurugu kwa namna hiyo. Sisi tuko hapa lakini nyuma yetu kuna watu wanatutazama.
Ndio.
Sasa ombwe la uongozi hapa tunazungumza asikike nyingine pembeni. Ndicho ambacho kilionyeshwa na mamlaka ya mpira wa nchi.
Yes. Ndio.
Sasa nadhani hicho ndio kikao nyeti kinachoweza kutoa dira.
Okay.
Japo maswali yanaweza kawa mengi, nadhani mtu akauliza sasa inakuwaje? Inakuwaje sasa? Nafikiri
Na mimi pia nina maswali hapo hapo kwa sababu binafsi kama mdau wa soka nilivyosikia kwamba sasa waziri mwenye dhamana ya michezo ndiyo anakwenda kutatua hili Suluhu, umeelewa vizuri, lipatikane, yani kwamba atawaita wekundu wa Msimbazi, Simba, Young Africans, bodi ya ligi na TFF waketi mezani wazungumze kunani, na nyinyi mmeshindwa kusikilizana kama walivyosema Mkaraboko, watataka wawaweke wazi, wawaweke vizuri, wawaweke sawa ili wapatane. Mamlaka za juu kwa maana ya FIFA na CAF wakiasikia haya kwamba serikali nchini Tanzania imewaita Simba, Yanga, masuala ya kimpira, yani wenye mamlaka ya kimpira, ili waende wakawapatie nini amani, wawapatanishe, waweke mambo sawa. Haiwezi kuleta shida kwenye mpira wetu, kwa sababu binafsi nahisi kama itaonekana serikali hivi inaingilia swala zima la mpira. Kwa nini mamlaka zilizoteuliwa zishindwe kupata suluhu mpaka serikali wakalishe kitako? Hii siyo hoja.
Ni hoja inaweza kuleta shida na isilete shida.
Kivipi?
Ili ilete shida katika miundo ya FIFA, CAF, wale TFF na mamlaka zingine ni pale serikali itakapoingilia maamuzi ya kiutendaji ya mpira, sio kushauri, kwa sababu mdau mkubwa wa mpira ni serikali mwenyewe, ndiye ambaye kasajili hivi vyama.
Ndiyo. Okay. Very sure.
Kwa hiyo kuna wakati anavishauri vinapokengeuka, lakini sio kuingilia maamuzi yao.
Very sure. Yes. Ndiyo.
Kwa hivyo naamini Waziri Kabudi, bahati nzuri ni mbobevu wa sheria katika nchi, miongoni mwa maprofesa wabobevu wachache sana katika nchi wenye rekodi nzuri kwenye masuala ya sayansi ya sheria kwa maana jurisprudence.
Ndiyo. Sawa.
Wanajua hawajaita kuingilia maamuzi wala kuzingilia hizi mamlaka, ila ni kuzisikiliza na kuzishauri. Kwa hiyo serikali yoyote inashauri, ila mbaya isiingilie utendaji.
Okay.
Kwa mfano aende waziri aseme dabi itapangwa siku fulani, sio nini, hapana. Lakini kwenda, nadhani wanatafuta njia sahihi ya kuona hawa watu wanavutana kitu gani, kwa sababu kibaya zaidi hawa watu hawajakaa meza moja na wakakatiana rufani na serikali ikasema bwana, hiyo rufaa labda sio, isipokuwa hawa watu wameshindwa kusikilizana, kila mmoja anaboboja kivyake.
Yes.
Aliyetakiwa achukue jukumu la uongozi naye mlalamikaji, anayelalamikiwa naye analalamika. Sasa hii ni eneo ambalo mamlaka kama dola jukumu lake ni kuona hali ya mambo inatoa.
Ndiyo.
Unajua hili swala limechafua amani ya nchi kwa muda mfupi.
Very sure.
Amani ya nchi sio mpaka watu wapigane.
Yes.
Kitendo kuendesha mijadala ambayo inashughulisha watu muda mrefu nimeondoa amani ya nchi.
Sababu sasa hivi kila mkoa wanachama wa Yanga wanatoa misimamo yao, na kuna mkoa nimesikiliza wamesema wanataka waandamane kwa amani nchi nzima.
Unajua nchi nzima sasa, na tumesikia wanakwenda mbali. Sasa amani, kuna ile ya watu wanapigana, kuna amani ya fikra. Kwa mfano Watanzania takriban wiki nzima tangu tarehe 8 tulikosa amani ya fikra.
Yes.
Mjadala mkubwa kwenye vivirabu ni hatima hili jambo litakuwaje? Na bahati mbaya hakuonyesha mtu mmoja yote ndani ya mamlaka za mpira ambaye anaweza kulimaliza hili jambo. Na tumekuwa tukisema haikuonyesha wazi.
Yes.
Wakati vile klabu wanalalamika hawatendewi haki, mamlaka ya mpira yenyewe ikawa inaonyesha kwamba haiwezi kumsikiliza mtu. Sasa tayari nyinyi wenyewe mmeshindwana.
Yeah.
Sasa nafasi ya serikali nimesema tayari, serikali inakwenda kama mshauri tu na kuwashauri.
Yeah.
Huko sio kuingilia mpira.
Yes.
Kuingilia mpira ni kuingia kwenye maamuzi kwamba jamani, sasa hicho fanya sicho, fanyeni hivi kwa majibu. Lakini kuitwa na mamlaka ni kwenda kushauriwa. Lakini pia ni udhaifu mkubwa sana kwa mamlaka ya mpira wa nchi.
Ndio. Okay.
Mbaya zaidi tunaongozwa na watu ambao wana umri mkubwa, ni wazee wale.
Yes.
Na rais wote ni wazee wale. Sasa tumeogopa kitu kimoja kwamba kumbe tunaongozwa na watu ambao wakati mwingine hata kanuni zikiwepo wanaziogopa.
Wanaziogopa.
Umenielewa vizuri?
Na wanatoka mbele wanakili kabisa kwamba
Taratibu zikiwepo wanaziogopa, lakini pia wanaweza kuchukuliwa na upepo wa jamii. Unajua hili jambo limeanza kuchukua upepo wa jamii mpaka wanaotuongoza wameshindwa kulirudisha jamii kwenye mstari.
yeah.
Unajua mamlaka ni pamoja na uwezo mzuri kurudisha jamii kwenye mstari.
Yes. Mstari, yes.
Sasa ndio maana limeleta hii hali ambayo kila Mtanzania anayependa mpira wa nchi anaanza kupata wasiwasi na watu wenye dhamana ya mpira wa nchi.
Okay.
Dhamana ya mpira wa nchi hatuwezi kusifiana mafanikio bila kujua uwezo wa utatuzi wa changamoto. Na kuna wengine pia tunajua kwamba mafanikio yamekuja kwa sababu ya mfumo, sio kwa sababu ya uwezo wa watu kutundia mfumo. Kwa sababu hili jambo kumalizika lingetuonyesha uwezo wa watu ambao wako kwenye mfumo wanavyoweza kuutuliza mfumo.
Okay. Ndio.
Lakini kwa kweli tusubiri kwa sababu tayari wameitwa na wakubwa hawa ambao ni serikali, na nafasi ya kuwasikiliza, nataraji kunaweza kukawa na maelewano kwa pamoja, kwa maana ile consensus and idea.
Yeah. Okay.
Wameshirikishwa hawa, watasikilizana na pengine tukapata tija pamoja kama mambo yatakwenda. Lakini nadhani mpaka kuitwa na serikali, maeneo mengi watashauriwa baada ya kushindwa kujisimamia wao wenyewe. Hapa ni kwamba umeshindwa kufanya kazi yako, anakuja kukuambia mtu mwingine na utakuwa uifanye vipi kazi yako.
Okay. Okay.
Utakapomaliza utaratibu wa kufanya kazi yako, rudi kafanya kazi yako. Ndicho ambacho kimetokea.
Bana, mambo ndivyo yalivyo na hivyo ndivyo ambavyo tunatarajia kwenda kutokea baada ya Wizara pia yenye dhamana kuwaita hawa watu wawili, lakini pia na mamlaka husika ambazo zilitakiwa zitoe maamuzi kwenda kuwaweka chini vizuri ili kuweza kujadili jambo hili kwa kina. Taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza tarehe 27, yani mwezi huu wa tatu 2025, Dar es Salaam, kikao hiko kitakaliwa na waziri mwenye dhamana ili kujua yaliyomo yamo na vipi haya mambo yatakwenda kuisha. Je, hapo ndipo kila mtu anatega sikio namna hii ili aweze kusikiliza. Swali langu kwako Mkalaboko, kama serikali itaita kuwapatanisha hawa watu, mamlaka zenyewe zimeshindwa kufanya hili jambo, je, unaona ni sawa na ni haki hizi mamlaka zilizoshindwa kutatua hili jambo mpaka kuisumbua serikali yenye mambo mengi na mipango kwa ajili ya wananchi kwenda kulimaliza, wanastahili kuendelea kubaki kwenye nyadhifa zao?
Ni sawa kwa sababu kuna shida, si sawa kwa sababu wameshindwa kushughulikia tatizo, kwa sababu mpaka serikali inakuja, maana yake taasisi ya TFF, Rais Karia na timu yake wamezidiwa nguvu na Simba na Yanga.
Okay. Okay. Yeah. Yes.
Simba na Yanga wanawazidi nguvu kama taasisi, na hawawazidi nguvu kama taasisi, maana yake hawasimamii taasisi kwa utaratibu ambao wamejiwekea.
Na Mguto alikiri hilo. Yes.
Wanasimamia taasisi wakimezwa na mapenzi ya hivi vilabu. Ndio maana ni rahisi tu mtu akanyosha mkono akakwambia bodi ya ligi imejaa Simba, na hakuna mtu anayekanusha hilo.
Very sure.
Unajua watu, bodi ya ligi imejaa Simba, hakuna anayekanusha. Wakati fulani, wakati wa Rais Jamal, bodi ya ligi imejaa Yanga, hakuna alikuwa anakanusha. Tafsiri yake ni kwamba bodi ya ligi inaendeshwa, na ushahidi ni hili la sasa.
Okay.
Kiukweli bodi ya ligi chini ya Rais Karia, TFF, bodi ya ligi inaendeshwa.
Yes.
TFF na yenyewe inaendeshwa.
Okay.
Yaani kwenye namna hii TFF inaendeshwa, haiwezi kujiendesha. Na ndio maana unaweza kuona watu wakihoji wana panic viongozi haraka. Maana TFF inaendeshwa. Wamezidiwa na wajibu wa TFF. Kwa hiyo pressure ikitoka nje haraka sana tunajua udhaifu wao.
Yes.
Hii ni tafsiri kwamba viongozi wetu bado hawajawa stable kuweza kusimamia taasisi kama taasisi.
Okay.
Taasisi ambayo ikipigwa na mawimbi kidogo kila mtu anaenda kutoboa mtumbwi. Yaani ndio shida. Maana yake juzi kila mtu anatoboa mtumbwi, tuko kwenye mawimbi.
Yeah. Yes.
Wakati tulidhani kwamba ndio kila mtu anaimarisha kasia kuutoa mtumbwi kwenye mawimbi ili kuonyesha namna gani dhoruba haitutoi.
Yes.
Sasa haya hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu ya namna ambavyo tunapata viongozi wetu.
Ndio.
Ukiangalia katika mpira wetu, viongozi wanapatikana kwa hila sana. Kwa hiyo unaweza kukuta unaweza kumpata mtu asiyekuwa sahihi ukadhani anafanya kazi sahihi.
Okay.
Naona hicho kitu.
Ndio.
Shida ndio inakuja pindi ambapo zinakuja dhoruba zinazotaka leadership wisdom, hekima ya uongozi.
Yes.
Sasa hekima ya uongozi ni ule uwezo wa kiongozi kutatua matatizo kuliko kutumia muda mwingi kusifia kiongozi kafanya kazi kubwa.
Yes.
Kwa sababu kazi kubwa inapitia changamoto. Sasa kama changamoto utatui hata kazi kubwa inaweza kutushughulisha kujua tunaiamini vipi. Lakini pia kwa sasa kwa mimi ukiniuliza, ni bora viongozi hawa kwenye namna hii wakaachia madaraka kuliko kuendelea kufanya kazi ambayo inaonekana imewashinda, watakuwa hawaaminiki.
Yeah. Ni bora?
Ni bora kiungwana kulikofikia viongozi kuachia madaraka kuliko kuendelea kung'ang'ania kuendelea kufanya kazi ambayo hawaaminiki.
Hawaaminiki.
Unajua wale wote ambao tulikuwa tunataka tuone ukubwa wa uongozi ilikuwa namna ya kutatua matatizo, lakini mpaka mnaitwa sehemu nyingine muunganishwe, manake nyinyi hamwezi kuunganisha hawa.
Yes. Yes.
Wame disconnect cable, wame turn out the light. Yaani wewe baada utuachie taa ndio unazima, unapasua balbu, unatafuta na kudisconnect mpaka haya umeme unakuja kwenye nyumba. Tafsiri yake ni mtu ambaye hukuwa na dhamira nzuri.
Okay.
Sasa kwa hapa tulipofikia, kuwepo kwao au kutokuwepo kwao, tafsiri yake ni ndogo tu, kwamba kwa wale ambao wapo, tafsiri yake ni kwamba watakuwa hawaaminiki.
Okay.
Kwa mfano, imetumiwa bodi ya ligi kiutendaji na madhaifu yake yameonekana wazi.
Okay. Ndio.
Nakupa mfano, jana sisi tuna timu yetu ya taifa iko Morocco, walizuiwa kufanya mazoezi kama Simba, lakini hakuna mtu alitoa sauti yake kwamba tucheze mechi.
Yes. Yeah. Ndio.
Lakini sisi hoja ya kuzuia mazoezi imeenda kuleta changamoto kubwa.
Okay.
Fasiri yake ni kwamba hatuwezi kusimamia kanuni zetu, na wanaosimamia kanuni wakihojiwa namna ya kusimamia kanuni wanakasirika, wanaona mnawafuatafuata. Ukiwahoji unaona kama unawautshine wewe hujui. Kwani nani kakwambia ukiwa kiongozi unajua kuliko watu unaoongoza? Dhana ya kuongoza ni uwakilishi, kwa maana watu wako pembeni kule wanajua.
Okay.
Mtanzania ndio mtu mpesi, tunaweza kwambia mimi ndio nimesafiri nje ya nchi, kwa kwenda nje ya nchi ndio nakuja na maarifa. Unaweza kwenda nje ya nchi wewe na ukarudi hivi. Yaani Mtanzania akisafiri nje ya nchi ana maarifa kuliko wote alioacha hapa. Au yeye akihudhuria kikao basi ana maarifa kuliko watu walio hapa.
Ndio.
Lakini maarifa ni kitu ambacho kinapatikana kulingana na changamoto.
Yes.
Sasa mimi ukiniuliza baada ya huu mgogoro ikija hivi nini iweje, nasema kiukweli viongozi watakuja kufanya kazi kwa pressure sana. Kwanza watakuwa waaminiki na watu wanaowaongoza.
Ndio.
Lakini pili, sio rahisi kupata utashi ambao walikuwa wamejijengea.
Okay.
Kwa mfano, Katika changamoto nyingi alizopitia rais wetu wa mpira wa nchi, hii kafuatiliwa zaidi, kwa sababu hii zingine alikuwa anaweza kujibu mwandishi wa habari tukaona kawaida, ila hii imetokana na uwezo wa kutatua tatizo ndani ya ofisi, na kitu lazima kisemwe, lazima kisemwe, na mamlaka zinasikia, zinaona, na ndio maana mamlaka imewasaidia, serikali imewasaidia.
Yes. Yeah. Yes.
Tulikuwa tunasema sisi imefanya, tulisema hapa wasaidiwe hawa wasaidiwe, wameshindwana, wamemshindwa mtoto wao wa kumzaa.
Yes. Ndio. Mm. Wenyewe wameshashindwa hawa.
Maanake Young Africans mtoto wa TFF, wamemshindwa.
Yes. Mm.
Kama wewe anakushinda mtoto wako anakulalamikia baba umeshindwa, ukiona mpaka anakuja shangazi mtu, wewe ulezi wako una changamoto. Kwa wameshindwana. Na nasema Waziri Kabudi msikivu, mzoefu wa migogoro mikubwa ya kidunia, anaweza kwenda kuwasaidia wa kuwasikiliza wasikilizane, kwa sababu wao wameshindwa.
Mm. Ndio.
Sasa kama unashindwa asubuhi, jioni tunakuamini vipi?
Changamoto.
Ndio maana nikasema tungekuwa tuna huo utamaduni wa Afrika. Maana utamaduni wa kujiuzuru wa Afrika anaona kama unamnyima kazi. Au kujiuzuru wakati mwingine ni kujaribu kuepusha lawama, lakini angekuwa mtu mwajibikaji, kitendo cha kuitwa hawa.
Ni changamoto. Yes.
Na mimi nilisema, nimenukuliwa mara nyingi kwamba kama hawa wakisaidiwa jambo lao na nje ya mamlaka ya mpira, hawana sifa. Hawana sifa kabisa.
Inatakiwa jiuzuru.
Sifa ya uongozi ni pamoja na utatuzi wa kero na matatizo. Sababu kero ndio zinaweza kutupa mafanikio.
Yes.
Kwa hiyo mkiwa mnashindwa kutatua matatizo, sasa mnaongoza nini? Unakuwa kama MC wa harusi sasa.
That's
MC wa harusi unaita ndugu ya mume, ndugu ya mke wacheze burudani. Ni burudani. Yaani kuna changamoto huwezi.
yes.
Kwenye hakuna harusi inakuwa na changamoto.
Very sure.
Harusi kila kitu kiko sawa, kama mwali au kawa bibi harusi kaolewa, tunaamini hajaposawa na mtu mwingine, huyu alioa hana mtu mwingine, na ni nadra kukuta kwenye harusi kuna vurugika ndoa, watu watashangaa.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Sasa kama ndoa kama kila kitu kinakuwa sawa.
Ndio anavuruga kanisani huko kwa msikitini. Mm.
Sasa kwa hili maana yake ni changamoto, lakini kwa sababu mamlaka imeamua kuwasaidia, kuwasikiliza baada ya kushindwa kusikilizana, ili baadaye wakisikilizana waende, wakumbuke kwamba nyuma wameacha shimo kubwa la kutokuaminika viongozi wetu wa mpira.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Ni kwamba ni watu ambao wanakubali madhaifu, kwamba wanasimamia mpira kinyume na utaratibu.
Okay.
Tumemsikia mzee Mguto ambaye ni kiongozi nyeti wale, kwamba wanasimamia mpira wetu kinyume na utaratibu, hawafuati hekima ya uongozi, wanatazama busara.
Mm. Yes.
Sasa busara zimewashinda, ndio wanaenda kusaidiwa na mamlaka. Nafikiri mamlaka itawasaidia, na naomba tu na kuwasihi wasiende kutafuta usahihi mbele ya mamlaka, waende kuangalia tatizo lililotokea mbele ya mamlaka.
Ndio. Okay. Mm.
Mamlaka tuwakumbushe, nao ni binadamu kama sisi.
Yes.
Najua wanajua wajibu wao ni mgumu, lakini wanaweza kuutimiza. TFF wasitafute usahihi, Young Africans wasitafute usahihi, Simba Sports Club wasitafute usahihi. Tayari usahihi ulipotezwa na wao wenyewe wakati hawako sahihi.
Okay.
Sasa waende wakatutoe hapa tuende mbele. Viongozi sasa hawa nje ya dhana ya watu kujiuzuru, hata wakiwepo wafanye kazi kwa usahihi, kwa sababu hili jambo sio funzo.
Yes.
Unajua kuna jambo funzo, hapana, limekuwa sio funzo kwetu, limekuwa ni aibu. Unajua funzo ni lile jambo ambalo ulikuwa ulijui ukaliona, lakini unayefahamu kwamba nikiacha sheria napata wakati mgumu, ni aibu.
Mm. Ndio.
Hii sio funzo, ni aibu kwa mpira wetu, ni aibu kwa viongozi wetu wa mpira na namna walikotufikisha, ni aibu kubwa sana.
Yes. Mm. Okay.
Sasa sio funzo, hii ni aibu. Nafikiri mamlaka ikawasikilize, ikawasaidie, na mashabiki wa hizi timu zetu zote mbili watulie.
Ndio.
Na endapo yakatolewa maamuzi ya faida ya mpira, watu wasinyoshiane vigogoro kama wamerudi, kwa sababu shida ya vikao ni kwamba loser lose all, winner take all.
Mm.
Lakini kwenye vikao vya usuluhishi manake mnaangalia jambo linalowaunganisha.
Yes.
Jambo linalotakiwa kuwaunganisha hapa ni mchezo wa dabi, ambao kiuhalisia nadhani ni moja ya kitu ambacho kinatazamwa, na nadhani watasikilizana, wataelewana. Lakini kubwa, Young Africans nao watulie, waende kule wakasikilizane. Hata kama watasema hawachezi, basi iwe kwa mujibu wa masikilizano.
Yes. Yes.
Kama wanakwenda kucheza, basi iwe mujibu kwa masikilizano.
Mm.
TFF waende wakatulie, wakasikilize.
Mm.
Kiukweli wamepitia kwenye shimo. Mimi nadhani haina maana kwamba hawa viongozi hata kama wakiendelea kuwa viongozi watashindwa kufanya kazi. Ila tu kama nilivyosema watapoteza imani. Wanaweza kufanya kazi, kwani usipoaminika huwezi kufanya kazi za uaminifu?
Unafanya?
Unafanya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunategemea kuona, lakini wameitwa, tuone kitakachojiri.
Yes. Ndio. E bana, walishindwa kutumia kanuni lakini wakashindwa kutumia busara ambayo wamekuwa wakihubiri ya kwamba baada ya kanuni kushindwa kufanya kazi basi busara itumike, na hizo busara pia zimeshindwa kufanya kazi, na sasa mamlaka imeamua kuingilia kati ili Kuweka ili jambo likae vizuri na tuendelee pia kutunza amani, lakini pia tuendelee kuishi kwenye ile amani ya mpira mzuri ambao tumejitengenezea kama Watanzania. Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Nilikuwa na hapa Zuberi Mkaraboko, umepata kusikia mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, lakini za ndani pia nakupa kuna vikao vimefanyika ndani ya klabu ya Yanga. Hizi ni tetesi lakini zimetufikia pia, tunakugusia kwamba Young Africans huenda wanaweza wakawa wapo tayari kucheza tena dabi hii ya Kariakoo, lakini kwa masharti tu, na miongoni mwa masharti hayo basi bodi ikubali kung'atuka. Ikikubali kung'atuka, na wao ndio watarejea tena kuzungumza na wanachama wao tena kuwashawishi ili wakubali dabi ichezwe. Hivyo ndivyo ambavyo vitu ambavyo wamejadiliana Yanga kabla ya kwenda kwenye kikao hicho ambacho kiko chini ya mamlaka. Shughuli ni nzito kweli kweli, tuendelee kula ndizi, mchuzi, nyama ziko chini. Wailalika maasalam.